Kumbuka kuna zile betting site ambayo tuliona mwaka 2013 zilifungwa because kwa sababu ilijulikana kwamba they are not following the regulations which are made there to regulate them. Kumbuka kuna mingi tu ambazo ziliwekwa pale kama SportPesa ikasimamishwa kwa muda ama kwa muda. Kumbuka wakati hizi betting sites kuna wale wanafunzi ambao ama kuna wale watu ambao huwa wanafanya kazi and then they are all the amount yenye wamepata pale wanaenda wanaekelea wakitarajia kwamba they will get more, double of the amount which wameekelea, kwamba kuna wachache ambao wanaekelea, lakini shida iko ni a person anafanya kazi from morning, anapata kiasi fulani cha pesa, anaenda anaekelea. Tumekuwa tukiona watu wengi kwanza wakijinyonga. Kumbuka wakati kama mchezo wa Aviator, Aviator ni ile unaekelea once and then inaenda. So many people wamekuwa wakiekelea. Tumeona kwamba kuna wale watu wameekelea, they never got what they maybe walisikia marafiki zao walifanya ama walipata. Kuna wale marafiki anakuambia I had bet, nilibet na nikapata kiasi fulani. Mtu anaweka 40,000 and then baada ya kupoteza, kumbuka ilikuwa kama kwa mfano ni mwanafunzi, ni school fees. So ameshaekelea, ameshabet, amepoteza, hana any other way of getting that amount back. Ina lead to mtu kujinyonga, commit suicide, anafanya vitu zingine. It has been happening, but this thing need to be talked about. We need to talk about this thing. How are we going to regulate this thing? Kwa sababu it is affecting us. It is affecting us. Sahii hata ukitembea pale, unatembea tu kwa barabara, you can't pass two duka mbili kama hujakutana na any betting entity yenye imewekwa hapo. Kwa kijiji wanaishi kwenye slums, ukipita tu hivi this entity ni zimewekwa za betting site. So like this example which I'm giving you, this guy mwenye utakuwa unamuona hapo kwenye screen kidogo baada ya muda usio mrefu, wenyewe unaona tu sahi, this guy went to mjengo, anafanya kazi ya mjengo, akaenda akafanya kazi yake vizuri, akapata mshahara yake ya siku ambayo kwa mjengo akalipwa 600 bob. After that this guy, because marafiki zake walikuwa wameshamwambia kwamba nilienda nikaekelea hizo betting sites za Aviator, nikaweka kwa Aviator nikapata kiasi, nikapata 3000. This guy tried to put 600 bob yenye alipata kwenye mjengo. Amekumbuka mjengo amefanya kutoka asubuhi mpaka jioni, amezungushwa kubeba mawe, kubeba kokoto, kila kitu. But this guy, he decided to bet with 600 bob which alikuwa nayo, and then under seconds this guy alipoteza that 600 bob under seconds. Imagine working for a certain amount of money and then losing it under seconds. The amount which you worked for it for a full day, maybe ukajinyima usingizi, ukajinyima chakula ukukula, and then you lose it under seconds. Na unajua the Muhindi vile wanamuita Muhindi ajui kwamba utaenda kulala njaa akurudishie, ama ajui kwamba that's the only amount which you have akurudishie. Ikishaenda imeenda. So what are we going to do? The government need to step in. Kumbuka in 2013 when the CS Interior who was there, Matiang'i, these regulators zilikuwa zimefungwa, most of them they had to, kuna zenye zilifungwa. SportPesa, kumbuka wakati huo ilikuwa imeshika moto, ikafungwa kwa muda until they started following the regulation which are there. Mtu hawezi kuwa from morning to evening is betting. Unaona, they need to put like if you mtu kwa account yake amebet, at least bet once, at least once a week ama twice a week, but betting daily, unaekelea kitu kama Aviator. How do you want to put 10 bob so that you can get a million ama 20 million na umeekelea 10 bob shilling? It is impossible. So the government should look other means to regulate these entities. Sahii hata ukifungulia TV, the most advert unapata ni betting, Betika, fanya nini, upate sijui nini. They are there. So they need to be regulated.